Steve Barker mbinu zake ziko vipi? Sana elewa. Sifa ya kwanza ya Steve Barker ni kocha ambaye anaonekana ana sifa ya kupenda kushambulia muda mwingi wa mchezo. Na ili uweze kushambulia muda mwingi wa mchezo ni lazima uwe na sifa kadhaa, ikiwemo kuhakikisha timu yako inakuwa na namba kubwa kwenye eneo la mpinzani ili kumlazimisha mpinzani kukaa eneo lake muda mwingi wa mchezo. Hii kitu anayo. Na anaunda vipi mashambulizi yake? Of course nyuma kunakuwa kuna wachezaji wawili mabeki wawili wakati ambao wana provide ile defensive cover. Mbele yake kuna viungo wawili ambao wanasimama kwa ajili ya kucirculate possession. Kisha ma fullback wanakuwa kwenye intermediate position. Intermediate position nitaelezea mbele. Alafu mbele kabisa kunakuwa kuna safu ya wachezaji wanne ambao wanaunda eneo la ushambuliaji. Tumeelewa? Ya, kwa hiyo ni kwa kifupi ukiangalia hapa utapata picha kwamba ana commit wachezaji 8 kwenye eneo la mpinzani. Alafu nyuma anakuwa anaacha wachezaji wawili tu kwenye defensive cover. Na mara nyingi anatumia mashambulizi yake kwa progress kupitia maeneo ya pembeni, akitumia zaidi mawinga kupiga cross, kujaza wachezaji wengi kwenye eneo la katikati ili kuweza kuwin ile mipira au ikitokea second ball kuweza kuzicheza. Sehemu ya kwanza ambayo unatakiwa utie macho yako kwenye ufundi ni eneo la mafullback. Nimekutajia intermediate position, wanakaa kwenye intermediate position, si karibu na safu ya ulinzi, si karibu na safu ya ushambuliaji, katikati wanakaa karibu na safu yao ya kiungo. Tumeelewa? Alafu winga mmoja anakuwa anacheza karibu na mshambuliaji kutengeneza wachezaji wawili wanaounda mstari wa kwanza ili kum unlock au kumfungua yule mshambuliaji dhidi ya madefender wawili dhidi ya mmoja na mshambuliaji. Kisha winga mwingine mara nyingi anakuwa Divan Titus, anasimama maeneo ya pembeni kutengeneza ule upana wa maeneo ya pembeni, kwa sababu fullback ndio nimesema anacheza chini, kwa hiyo anakuwepo pale. Alafu viungo wengine wanakuwa wanacheza juu zaidi kutengeneza wachezaji wanne ili kuilazimisha timu pinzani kuweza kukaa zaidi eneo lake. Sio, umeelewa? Hii kitu ndio kitu ambayo namna ambavyo amekuwa akitumia kwenye kuunda mashambulizi yake huyu Gavin Hunt. Sasa hii system inataka nini? Ana demand nini kwenye hii system yake? Kwanza winga wake anatakiwa kwanza awe na sifa ya kuwa na uwezo wa kufanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi, kwa sababu kuna muda atahitajika kucheza karibu na mshambuliaji kama ambavyo nimetoka kukuambia, kulingana na wapi ambapo mpira upo. Tumeelewa? Lakini winga pia anatakiwa awe na uwezo wa kupiga cross, kwa sababu eneo la pembeni yeye ndo anatakiwa awe analikava, kwa sababu fullback anakuwa hayupo. Tumeelewa? Anakuwa anacheza muda mwingi chini. Kwa hiyo yeye yule winga anatakiwa awe na uwezo mzuri wa kupiga cross kwa sababu ya kucombine yale maeneo ya pembeni.